Unaweza kusema kwamba Waturuki wameamua kufanya uchaguzi wa urais katika duru ya pili, na hii ni baada ya uchaguzi wa awali wa Mei 14 kutoamua nani mshindi wa urais wa nchi hiyo, na hii ni baada ya matokeo rasmi kutolewa, licha ya kwamba kambi ya Erdogan katika muungano alionao umeonekana kufanya vizuri kwenye nafasi ya viti vya ubunge. Katika uchaguzi wa Mei 14, kama nilivyosema awali, hakuna mgombea ambaye amefikisha zile asilimia 40 ya kura zilizopigwa kama ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni za uchaguzi wa nchi ya Uturuki. Na kwa mujibu wa kura hizo, Rais Erdogan yeye amepata asilimia 49 dhidi ya asilimia 44 za mpinzani wake wa karibu, huyo ni Kemal. Huu ni uchaguzi ambao unaweza kusema unasubiriwa kwa hamu, kwa maana ya duru ya pili inayotarajiwa kufanyika mwezi huu huu tarehe 28. Je, ni safari ngumu ama nyepesi kiasi gani kwa kila mgombea, kwa maana ya hawa wawili ambao wanaenda katika duru ya pili? Lakini katika upande mwingine wa pili wa shilingi ni kwamba kwa nini dunia inaonekana ina shauku kubwa ya kujua kinachoendelea Uturuki na uchaguzi huo? Karibu sana katika Chekeche juma hili. Mimi ni Raymond Nyamwihula, ninao wageni wawili, Ibrahim Rabi ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Rabi, karibu sana. Na tumekuwa naye hapa akifuatilia uchaguzi huo jinsi unavyoenda katika vipindi vyetu mbalimbali vikiwemo vya taarifa ya habari.
Shukran sana Ray.
Lakini leo pia tunaungana na Hamis Idi Hamis, yeye ni mwandishi wa habari wa kujitegemea akiwa kule Istanbul nchini Uturuki. Hamis, karibu sana pia.
Asante sana. Habari za Dar es Salaam, Bwana Raymond.
Huku kwema, na tunafurahi sana kuungana nawe, na moja kwa moja nianzie kwako. Unaona kwamba huu ni uchaguzi ambao umekuwa ni wa namna gani ukiyatathmini matokeo ya duru ya awali yakimwonyesha Kemal na Erdogan wakiwa wote wameshindwa kufikia asilimia 50 ya kura zinazotakiwa?
Kimsingi unaweza ukasema ulikuwa ni uchaguzi mgumu hasa kwa rais ambaye yuko madarakani Bwana Recep Tayyip Erdogan, kwa sababu tunaweza tukatafsiri isingekuwa muungano wa vyama vinne ambao ni muungano wa kitaifa, Bwana Erdogan angesimama na chama chake tu cha tawala cha AKP, asingeweza kuchukua asilimia nyingi za kura kwenye uchaguzi huu, kwa sababu kumekuwa na tunasemaje, maisha kuwa magumu, lakini pia changamoto za kiuchumi, wananchi wanalalamika huku na huko, ukijumlisha na janga la tetemeko la ardhi ambalo limetokea katika mwezi wa pili. Kwa hiyo takribani mikoa 10 imeweza kukumbwa na dhoruba hii. Sasa serikali ya Uturuki ilikuwa ina challenge, unaweza kusema ilikuwa na kazi kubwa sana ya kuonesha kama inaweza kuwafanyia kazi wananchi hawa wahanga wa tetemeko hili la ardhi. Kwa hiyo ukijumlisha matatizo yote haya unaweza ukasema uchaguzi ulikuwa mkubwa na shauku ya peke yake, kwa sababu vyombo vya habari duniani vimekuwa vikiufuatilia uchaguzi huu na kusema kwamba ni uchaguzi mmoja muhimu zaidi kwa mwaka 2023. Sasa ukimwangalia mpinzani rasmi wa Erdogan, Kemal Kılıçdaroğlu, ni mgombea ambaye ameweza kushiriki chaguzi mbili katika historia, lakini hakuweza kuchukua kiti cha urais mbele ya Erdogan. Lakini mgombea ambaye aliweza kutoa hali tafrani au hali tofauti katika uchaguzi huu ni Muharrem Ince. Muharrem Ince uchaguzi wa 2018 alikuwa ni mgombea wa chama cha CHP ambacho Kılıçdaroğlu Kemal ndio mkuu wa chama hicho, lakini kutokea sintofahamu za hapa na pale akajiengua kwenye chama na kuunda chama chake na uchaguzi ule 2015 18 alipata asilimia ya kura asilimia 30 akiwa mtu wa pili nyuma ya Erdogan aliyechukua uchaguzi kwa asilimia 52. Kwa hiyo alijiengua kwenye kugombea nafasi ya urais ikiwa zimebaki siku tatu tu kuingia uchaguzi tarehe 14 mwezi Mei. Lakini kamati ya uchaguzi ikashindwa kulitoa jina lake kwenye karatasi ya kupiga kura, kwa hiyo ikamuacha pale, lakini wapo waliompigia kura wananchi, japokuwa alipata asilimia 0.44. Kwa hiyo unaweza ukasema angegombea kamili yeye Muharrem Ince, uchaguzi tayari ungeweza kuona kwamba Kemal Kılıçdaroğlu angepata kura nyingi zaidi ya Erdogan, kwa sababu Muharrem Ince ni mgombea anayetishia amani pia, kwa sababu ana uzoefu na ana wanachama wengi sana. Ukiangalia hivi vyama vya siasa, chama tawala, lakini na vyama vingine, hasa chama cha CHP ambacho alihama. Kwa hiyo matokeo ya kushindwa kuchukua kura asilimia 50 Kwa wagombea hao wanne imesababisha kwenda uchaguzi katika duru ya pili ambayo inatazamwa kwa macho mawili. Yani sehemu zote wananchi, vyombo vya habari vya Uturuki na duniani vinatazama duru ya pili itakuwa namna gani. Kuna tafsiri nyingi sana, lakini tutazungumza hapo baadaye.
Sawa sawa. Sawa sawa Hamisi, na nilikuwa nataka kusema hilo hilo kabla tujaangalia duru la pili na kile ambacho kinaweza kikajitokeza. Hebu nimsikie pia hapa Rabi. Tumesikia utangulizi mzuri wa Hamisi kuhusiana na namna ambavyo mgawanyo wa kura ulivyojitokeza na hao wagombea, lakini kwa namna ambavyo kura zimetawanyika kulingana na maeneo, kwa maana huyu kachukua wapi kwenye upande wa urais, kachukua wapi kwenye ubunge, inakupa picha gani katika uchaguzi wenyewe wa kwanza kuelekea katika uchaguzi wa pili? Na bila shaka wakati tunasema utakuwa tunaona ule mgawanyiko kwa mujibu wa picha jinsi ambavyo ilivyotolewa na tume ya uchaguzi.
Ukitazama matokeo ya mwaka huu 2023 na ukitazama uchaguzi wa 2018 hakuna mabadiliko makubwa ya aina ya kushinda. Erdogan amebaki kuishikilia Anatolia. Yani unajua Anatolia ni lile eneo ambalo Uturuki ya kati kutoka Istanbul, yani ukivuka Istanbul kurudi upande wa Asia. Hili eneo lote ambalo lina njano ni eneo ambalo la Erdogan ameendelea kulishikilia, kasoro pale katikati ambapo kuna Ankara na Eskişehir hapo katikati ndio alipopoteza. Lakini ukija upande wa pembeni huku kulia, hili ni eneo la mpaka ambao unakwenda juu ya mpaka wa Azerbaijan, mpaka wa Armenia, lakini juu yake kuna Georgia ambapo upande wa Georgia kule ameshinda. Lakini ukishuka hapa chini tena hapa kuna Irani na Iraki pia amepoteza. Ukija pale kwenye eneo la tetemeko kwa chini kabisa hapa inakuwa pale ni Hatay ambayo inakuja kwenye mpaka wa Syria, na kwenyewe pale alipoteza upande wa urais Erdogan. Na hapo pembeni ukija kidogo hapa, unajua ile eneo la pembeni lote ile ambalo liko huku ni eneo la Wakurdi. Kwa hiyo huku alipoteza, lakini ukija upande wa Istanbul, unavyoiona Istanbul yote kwenda juu kule Tekirdağ, Edirne, kote amepoteza. Hiyo ni Ulaya pia amepoteza. Lakini ukija hapa tena chini katikati unaona Manisa ameshinda. Yani ni hivyo, imekuwa imegawika, yani miji ya pembeni yote ameendelea kuipoteza. Hata 2018 ilikuwa hivyo, na hii 2023 imekuwa vile vile. Tofauti imekuja kitu kimoja, unaona katika miji mikubwa, mfano Istanbul, Ankara, Antalya, Izmir, haya ni majiji makubwa aliyapoteza hata 2018, lakini idadi ya kupotezaji wa mwaka huu si sawa na ile alipoteza 2018.
Iliyopita.
Imekuwa tofauti si kubwa sana kwa kiwango hicho, na ndio maana unaweza ukaona kuwa mfano Istanbul amepoteza kwenye nafasi ya urais, lakini kafanya vizuri kwenye ubunge, kafanya vizuri.
Lakini kwenye ubunge
Ukija miji ambayo ilikuwa na matetemeko, unajua eneo lililopigwa na tetemeko lilikuwa limeathiri watu zaidi ya milioni 14. Sasa mikoa 10. Hili eneo sehemu aliyopoteza ni Hatay, ndio alienda akapoteza upande wa uraisi. Lakini ilivyokuja matokeo ya ubunge na kwenyewe akachukua akafanya vizuri eneo lote hilo.
Ubunge
Kwa hiyo haijabadilika.
Na hii ndio taswira ya ubunge yenyewe.
Na hii taswira ya ubunge hiyo inayokuja rangi ya zambarau ni maeneo ambayo yalichukuliwa na Wakurdi. Haya ni maeneo ambayo yanakaliwa zaidi na Wakurdi, Diyarbakir kule na maeneo mengine ambayo yote yanakaliwa, Mardin pale chini. Haya ni maeneo yote yanayokaliwa na Wakurdi pia, na kwenyewe amepoteza sasa. Lakini hawa wamewapa wabunge wa kwao Wakurdi, ila kura za urais wakampa Kemal. Unaweza kufahamu kitu kimoja, hili ni eneo ambalo linaishi karibu 20% ya Waturuki kwa sababu hawa ni Wakurdi ambao ni wengi kiasi wapiga kura karibu asilimia 15 mpaka 20 wanakaa hapa, yani milioni 20 ya wakazi wanaishi huku. Ni eneo unajua Wakurdi walivyo misimamo yao na ugomvi wao wa muda mrefu toka kina Abdullah Öcalan na watu kama hao, imekuwa vile. Lakini ni eneo la mpaka wa Armenia. Unafahamu ugomvi wa Azerbaijan na Armenia, Uturuki ilikaa upande wa Azerbaijan kwenda kuwasaidia kumshinda Armenia. Kwa hiyo huu mpaka unakaliwa na watu wengi ambao kiasili hawaelewani zaidi na serikali kuu, lakini Erdogan bado amefanya vizuri sana eneo lote la Anatolia. Anatolia yote unakuja eneo lote la kati na kwingine, bado Erdogan amefanya vizuri kabisa, kama alivyosema na mtangulizi hapa kuwa
Bwana Hamisi.
kujiondoa kwa Muharrem Ince kulikuwa kuna nafasi kubwa kabisa ya kubadilisha upepo wa uchaguzi ulivyokuwa, na manake kama Sinan asingekuwepo pia hali ingekuwa tofauti kabisa. Manake uchaguzi sidhani kama ungeenda raundi ya pili, ila ungemalizika pale pale. Lakini sasa kwa uchaguzi unaokuja kwa mimi ukiniambia ni uangalie kutoka 0.6 ambazo alikuwa akizihitaji tu bwana Erdogan kumaliza kazi, anahitaji Kemal Kılıçdaroğlu kuchukua kura zote za Sinan zote Asilimia 5 nukta ngapi azipate ndio aje kushinda.
Erdogan.
Napata mashaka kwa sababu Sinan na bwana Erdogan walikuwa chama kimoja. 2017 wakati Erdogan anaanza mchakato wa kufanya mabadiliko ya mchakato wa kubadili katiba, kutoa nguvu ya bunge kupeleka kwa rais, walikorofishana. Hapa alipinga yeye, hakutaka kabisa madaraka yaondolewe kwa upande wa ubunge yaje upande wa rais, iwe kama nchi ambayo inaongozwa na rais. Kwa hiyo hapa aliondoka, lakini sera zilibaki. Yeye ni mtu mwenye sera ambazo tofauti yake ni ndogo sana na Erdogan.
Na Erdogan.
Mfano tuseme kwenye swala la wakimbizi, yeye ni hapendi hasa masuala ya wakimbizi, yani kuwa yeye anasema kuwa nikishinda wakimbizi wote watarudi. Uturuki ni nchi ambayo ina wakimbizi wa Syria peke yake wako milioni 3.7 lakini, ukijumlisha na Wairaki na kwingine karibu milioni 4 wako. Uturuki ina sheria moja ambayo inatumika baadhi ya nchi nyingi za Ulaya. Wakimbizi sio unawaweka kwenye kempu kama vile wanakuwa wanahudumiwa kwenye sehemu moja, wanaishi kama wageni kwenye ardhi ambayo kuwa hawapati tu haki fulani, lakini wanaishi. Mfano hii miji ambayo ilipata matetemeko kwenda huku ina wakimbizi wengi sana. Kwa hiyo kuna masuala ya usalama kupotea, masuala ya uhalifu, watu wanahisi ugeni umezidi, yani kuwa unaleta kero kwenye nchi.
Wengi.
Kwa hiyo Erdogan sera yake sio ya kuwarudisha yeye mpaka atapokuja kupata suluhu ya upande wa pili au hasira tutawarudisha kwa njia gani tusije kwenda tukawaumiza. Kwa hiyo hii sera kidogo upande wa Sinan yeye anataka niwarudishe, lakini wapiga kura wengine wa Erdogan walioondoka kwenda kwa Sinan ni masuala ya kiuchumi, jinsi uchumi ulivyocheza.
Sawa. Inaleta sawa. Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Hamisi, umemsikia Rabi alipopokea kijiti kwako na alipopaendeleza, na hoja hii pia nilikuwa nataka nipate mtazamo wako kuhusiana na huyu mgombea bwana Sinan. Kuna ambao wanaona kwamba Kemal kwenda kwenye uchaguzi huu wa duru ya pili ana wakati mgumu zaidi kulinganisha na Erdogan kama anavyosema Rabi. Ni kitu ambacho pia kinajadilika huko nchini Uturuki.
Kwa kweli kama alivyosema hapo Rabi, ni kweli Sinan Oğan alikuwa chama kimoja na Erdogan miaka hiyo ya nyuma, lakini sera zilivyotofautiana, kwa hiyo wakaachana, njia zao zikatengana. Sinan akaondoka kwenye chama. Sinan kwa sababu ni mara yake ya kwanza kushiriki uchaguzi kama mgombea wa urais na kupata asilimia 5 pointi kadhaa za kura si kitu kidogo, kwa sababu anaonyesha kabisa yeye ndo amefanya uchaguzi ukawa mgumu. Maana yake napigia mstari maneno ya mzungumzaji aliyetangulia hapo. Waturuki wao wenyewe wanasema kwamba Sinan ndiyo atakayeamua duru ya pili, ataungana na Kemal Kılıçdaroğlu au ataungana na Erdogan. Lakini kuna jana tu hapa Sinan Oğan amekutana na bwana Erdogan na wamekaa wakazungumza baadhi ya masuala. Of course Sinan ameweza kusema, aliweka wazi kabla ya jana, siku mbili nyuma, alisema kwamba mimi kama mgombea wa kiti cha urais, ili nikitaka niungane na mmoja wa hawa wawili wagombea watakaoenda duru ya pili, nina matakwa yangu kama mtu ambaye nataka kuja kuchukua madaraka. Yaani mimi nimeshindwa kupata nafasi ya kugombea urais kwa duru ya pili, lakini nina matakwa yangu haya hapa, ambaye mgombea kati ya hawa wawili akiyakubali, basi nitaungana naye na wapiga kura wangu nitawashawishi wampigie kura yeye. Kwa hiyo kuna matakwa moja ambalo ni kuu, anataka kuendeleza tunasemaje, sera za mwanzilishi wa taifa la Uturuki Bwana Kemal Atatürk. Kwa hiyo hii ni dira au ni sera ambayo inamuunga mkono Kılıçdaroğlu, lakini ni sera ngumu kwa bwana Erdogan, kwa sababu Erdogan si kwa waziwazi, lakini kwa sera za chama chake na sera za uongozi wake anapingana na matakwa au sera za mwanzilishi wa taifa bwana Atatürk. Kwa hiyo anataka kuwafanya Waturuki waishi maisha huru, hasa wakiweza tunasemaje, kufanyia kazi mafundisho ya dini yao ya Kiislamu. Umeona kwamba katika miaka ya nyuma kulikuwa kuna dhoruba tofauti, hasa ukizingatia dini ya Kiislamu ilikuwa ni dini ambayo imeenea zaidi Uturuki wakati wa Ottoman Empire, dola ya Ottoman wakati huo, lakini bwana Kemal Atatürk alivyo angusha dola na kuanzisha Jamhuri ya Uturuki, aliweza kuleta sera ambazo zinapingana na dola ya Kiislamu ya Ottoman Empire, na akaweza kuleta sera za nchi za Ulaya na kimagharibi kuweza kuziishi hapo. Sasa Mpaka sasa hatujapata mwangaza Sinan Ogan atakuwa na nani, japokuwa kwamba jana amekutana na Erdogan. Je, hii inaashiria Erdogan ataungana na Sinan au Sinan ataungana na Erdogan au ataungana na Kemal?
Ni swala kusubiri kuona.
Yani hoja ya kuendeleza sera za Kemal Atatürk ni nzuri zaidi kwa upande wa bwana Kemal Kılıçdaroğlu. Lakini naam.
Sawa sawa. Naam, nashukuru sana Hamis Idi Hamis ambaye ni mwandishi wa habari wa kujitegemea, tunazungumza naye akiwa kule Istanbul, Uturuki. Lakini hapa studio pia tunaye Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Tukiangalia Uturuki na yanayoendelea kutokea wakati huu ambapo inasubiriwa tarehe 28 taifa hilo litafanya duru ya pili ya uchaguzi wa rais baada ya matokeo ya awali kutopata mgombea yoyote mwenye asilimia 50 ya kura zinazotakiwa ili pamoja na ile moja ili kutangazwa kuwa mshindi rasmi wa taifa la Uturuki. Tunaziangalia hoja zinazojitokeza, swala la kwa nini uchaguzi huu unatazamwa pia na mataifa magharibi kama eneo muhimu la kufuatilia kujua kitakachotokea, lakini safari ya wawili hawa ambao wanaenda kugombea kwenye duru ya pili. Mimi ni Raymond Nyamwihula, usiondoke tafadhali. Asante sana na karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya mjadala huu katika Chekeche awamu hii, tukiangalia Uturuki na uchaguzi wa rais unaenda kwenye duru ya pili Mei 28. Tumeangalia katika sehemu ya kwanza kwa sehemu kubwa namna ambavyo safari ya Rais Erdogan na mpinzani wake Kemal ilivyo ngumu ama nyepesi katika kupata ushindi wa urais hiyo Mei 28, na hasa turufu ya mgombea ambaye alishika nafasi ya tatu Bwana Ogan, namna ambavyo anatazamwa kuwa ni turufu na atatumika vipi katika pande hizi mbili katika kumwania ili kushinda mioyo ya Waturuki na hoja zinazojitokeza. Lakini eneo la pili linalotazamwa ni kwa nini uchaguzi huu unaonekana pia kuwa na mvuto wa aina yake duniani, na ndicho ambacho tunakiangalia hivi sasa na wageni tulionao hapa studio, Ibrahim Rabi, lakini pia tunaye Bwana Hamis Idi, yeye ni mwandishi wa habari akiwa kule Istanbul, Uturuki. Katika hoja ya kwa nini uchaguzi huu unafuatiliwa na dunia, Bwana Rabi, nianzie kwako. Zinatazama hoja mbalimbali ikiwemo namna ambavyo wachambuzi wengine wanaona kwamba rais ajaye wa Uturuki ana maana kubwa kwa Ulaya, Asia na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla, na ndio maana mataifa magharibi yanautazama uchaguzi huu. Hoja hii ya umuhimu wa mgombea urais atakayeshinda kwenda kuwa na maamuzi ambayo ni ya muhimu katika eneo hili la Ulaya, Asia na jumuiya ya mataifa kwa ujumla ina umuhimu kwa kiasi gani ama ina tija kwa kiasi gani?
Okay. Kwanza kabla sijakujibu hiyo, nataka niongezee kwenye hii ya Sinan, anataka kwenda upande gani? Ukimsikiliza mazungumzo yake ya awali alivyosema, anasema ninamuunga mkono Kemal kwa kiwango nachoweza, lakini nampa sharti kuwa kama ataacha ushirikiano na YSP, mimi na kura zangu zote tunapeleka kule. Sasa ni mtihani, unajua YSP ni chama ambacho kina ushirikiano na Wakurdi. Kura asilimia 15 mpaka 20 za Kemal zimetoka kwa Wakurdi. Sinan anamwambia kuwa ukiacha ushirikiano nao wale, nitakupa mimi watu wangu wote asilimia 5.2.
Wa kwangu.
Sasa unaweza kuelewa kuwa mchezo wa kisiasa unachezwaje, kuwa aache asilimia 15 mpaka 20 za kura aje achukue 5 za Kemal. Kwa hiyo ni siasa fulani ambayo inacheza kama sharti aliyompa Erdogan kuwa urudi kwenye sera za Kemal Atatürk ambaye ni mwanzilishi wa taifa, kitu ambacho kuwa nchi itoke kwenye misingi ya kidini, ibaki kuwa taifa lenye Waislamu lakini sio taifa la kidini.
La kidini.
Kwa sababu Erdogan yeye bado ameweka misingi sana ya kidini ambayo kuwa ana vitu vingi sana ambavyo anatembea navyo pamoja vinaenda naye kidini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nakuja kujibu hili la dunia na ulimwengu unatazama vipi. Uturuki kijiografia ilipo inalazimisha dunia mtawafuatilia kwa vyovyote vile. Umeutazama mgogoro wa Ukraine na Urusi, zaidi unaamuliwa Uturuki kwa sababu ya njia.
Ndio.
Leo hii Urusi hawezi kufanya lolote kutumia bahari Nyeusi, lazima awasiliane na Uturuki. Utakumbuka wakati mwanzo wa vita Urusi alifunga lile gati lake kuruhusu meli za kivita kuingia, kwa sababu sheria inamruhusu, kwa sababu yeye ndio lango kuu la kuingia kwenda kule. Kwa hiyo moja kwa moja anahusika na vitu kama hivyo, lakini jiografia yake ilipo, nchi ipo Asia, ipo Ulaya, lakini inaitazama Mashariki ya Kati kwa karibu. Kwa hiyo inatazama mabara matatu yote kwa wakati mmoja. Yaani inatazama Ulaya, inatazama iko Asia, lakini inaitazama Afrika, na ndio muunganiko wa dunia. Huyu ni mshirika muhimu mwanzilishi wa NATO, Uturuki. Uturuki anapingana sana mara nyingi na NATO, lakini huwezi kumwachia.
Kwa sababu kumwacha ni hatari kwa jiografia yake ilipo.
Unaposema kwenye kupingana, tunakumbuka hata kwenye sakata la wanachama wa Sweden na Finland alionekana pia ni mtu ambaye ni muhimu katika uamuzi nani aingie na nani asiingie.
Na ndio mpaka leo Sweden kaishikilia, iko pembeni, kwa sababu wanaamini nchi za magharibi kuwa kama isingekuwa Erdogan leo Sweden ingekuwa mwanachama. Unajua kuna nchi fulani ambazo zinakuwa zinaitaka NATO na kuna nchi ambazo NATO wanazitaka. Maombi ya Finland na Sweden yalikuwa ya kuwa NATO inazitaka zile nchi, yani nchi zenyewe zinatakiwa ndani ya NATO haraka. Sasa kukwamisha muungano ambao unaongeza nguvu unakuwa unawaudhi watu wa NATO, lakini hawawezi kufanya lolote kwa sababu tukimwachia Uturuki tutakuwa tumeharibu zaidi. Lakini wakati huo Uturuki ni mshirika wa Urusi. Uturuki ni katika nchi ambazo za NATO mpaka leo hazijalani vita inayoendelea kule. Uturuki ni mwanachama wa NATO ambaye yeye anakiuka mkataba wa manunuzi ya silaha, ananunua silaha za Urusi, lakini hawawezi kumwachia kwa vyovyote vile. Uturuki ndiyo yeye ambaye anaifanya Ulaya iwe salama dhidi ya wakimbizi. Unafahamu kuwa migogoro ya wakimbizi miaka mitatu iliyopita kwenye mipaka ya Ugiriki ilikuwa mikubwa, lakini wakimbizi wote wako upande wa Uturuki. Uturuki anawashikilia mara anawaruhusu. Kwa hiyo kuna shida kubwa sana iko kwa Uturuki. Kwa hiyo sera za Erdogan za nje zilisha kwa kipindi cha miaka karibu 5-6 zilikuwa hazielewani na nchi karibu zote kutoa Iran na rafiki zao Azerbaijan. Lakini ukiangalia karibu nchi zote, labda Georgia kiasi, lakini ukiangalia nchi zote kwa imewazunguka walikuwa wanaugomvi, kwa sababu kulikuwa kuna Iraki, kuna Syria, halafu kulikuwa kuna jirani yake Israel, Saudi Arabia, wote walikuwa hawaelewani, isipokuwa miaka ya karibuni tu Erdogan ndio ameanza kubadili, kutaka kuanza kurudi. Hata Misri amewarudisha hivi juzi tu, ameanza kuzungumza. Kwa hiyo wanatazama sera za nje za Kemal ziko wazi kuwa yeye ni magharibi sana na mambo yake yatakuwa ya kimagharibi sana.
Ni kimagharibi zaidi
Swala la watu wa mapenzi ya jinsia moja, Erdogan msimamo wake unaeleweka wazi uko vipi, lakini msimamo wa Kemal uko wazi pia unaeleweka uko wapi. Jamii ya Waturuki bado wanaonekana kumwamini Erdogan kuwa anaweza kuja kufanya lolote, japokuwa pamoja na haya matatizo tunaendelea nayo.
kuliko okay.
Kwa hiyo Ulaya wanamtazama kwa jicho hilo na dunia inamtazama kwa jicho hilo kuwa kama hiki chuma kikiondoka tukaweka mtu mwingine pale, tunaweza kuifanya Uturuki vile tunavyotaka.
Sawa. Hamisi, kumekuwa kuna mashaka ya baadhi ya watu kwamba pengine inaweza ikatazamwa kuna mlengo ambao jumuiya ya kimataifa na hasa nchi za magharibi zinaweza zikataka kusema kwamba sisi tunamtaka fulani pengine ndiye aje kuwa rais, pengine labda waseme labda Kemal, hata wanaweza wasiseme wazi, lakini wakasema huyu tunamhitaji kuliko Erdogan. Hili ni swala ambalo linatazamwa vipi na wachambuzi huko nchini Uturuki katika uamuzi wa nani ambaye anaenda kuwa rais ajaye?
Kimsingi unaweza ukasema ni rai ya kichokozi, yani nchi ambazo zina urafiki au zina mahusiano ya kimataifa na Uturuki. Of course, yani nchi kubwa duniani Marekani imeweza kusema wazi wazi kwamba yenyewe inaunga mkono mpinzani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wako kinyume kabisa na Erdogan moja kwa moja, lakini hata ukiangalia mahusiano baina ya Marekani na Uturuki katika hii mihula miwili ambayo Erdogan amekuwa rais, hayajakuwa ni mahusiano mazuri. Yamekuwa ni mahusiano ya kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Mizozo na kero zimekuwa nyingi zaidi ya urafiki na kushirikiana zaidi. Kwa hiyo hata nchi za Ulaya nyingi tu zinasema kwamba bwana Erdogan kwa sasa, na zinaweza kumshutumu hata kwamba ameitisha uchaguzi katika wakati ambao si wakati wa uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya Uturuki. Kwa hiyo uchaguzi ulikuwa unatakiwa ufanyike mwezi wa 6, lakini yeye amefanya uchaguzi mwezi Mei ili yeye rais ambaye anamaliza muhula wa pili awe ana haki ya kugombea kwa nafasi nyingine, kwa sababu muhula wa pili hautakuwa umehesabika kama ni muhula wa pili kwake yeye. Kwa hiyo wanashutumu kwa kupitia mlango huu kwamba ni ana uroho wa madaraka, anataka kuendelea kukaa kwenye kiti cha urais. Lakini kitu ambacho naweza nikaongezea kwa mchambuzi Rami hapo amesema kwamba Uturuki au mataifa mengine duniani yanayangalia kwa jicho la umuhimu sana. Kitu au sababu kuu pekee ni nyingine ni kwamba katika nguvu za kijeshi Uturuki imeimarika. Nchi yenyewe kama yenyewe mpaka sasa Kuna zile ndege za FA-16 kutoka Marekani. Marekani ilikatalia Uturuki kuzinunua, lakini Waturuki wakakaidi, wakasema sisi tutatengeneza, na wametengeneza na wanaendelea kutengeneza mpaka hivi sasa nazungumza. Kuna meli ya kivita namba 1 duniani kuwahi kutokea kwamba inaendeshwa bila mtu, yaani kwamba ni kama zile ndege za kivita za anga ambazo zinakuwa zinarushwa kwa remote. Kwa hiyo teknolojia katika kuongeza nguvu za kivita kumeifanya Uturuki kuwa kama ni tishio kwamba ikijitoa kwenye umoja wa NATO. Lakini pia je, bwana Erdogan akiendelea kuwa madarakani, haya matishio au nguvu ya Uturuki ya kijeshi itaendelea kuwa ni ya kuogopeka au inatakiwa tumtoe na tuweze kumpata mtu ambaye atakuwa na maono yetu? Bwana Kemal moja kwa moja yeye yuko anashika mkono wa Marekani, anasema mimi nitakuwa na nyinyi, mtakalosema tutakuwa vizuri kabisa, lakini pia atajiondoa au ataweka mpaka katika mashirikiano na Urusi. Kwa hiyo unaona kabisa Kemal yuko upande wa Marekani na umoja wa NATO, lakini bwana Erdogan yuko kinyume. Ndio maana hata kujiunga katika umoja wa Ulaya amechelewesha, ni kwamba hataki.
Shukrani sana Hamisi.
Naam.
Nakushukuru sana Hamisi kwa uchambuzi wako na nafasi ambayo umetupatia kutoka hapo Istanbul, Uturuki. Shukrani sana.
Asante sana na nikutakie kazi njema.
Naam, huyo ni Hamisi Idi Hamisi, yeye ni mwandishi wa habari wa kujitegemea akiwa kule nchini Uturuki, lakini pia tumekuwa naye hapa Ibrahim Rabi. Pia tunakushukuru sana kwa nafasi yako Rabi.
Shukrani sana.
Naam, Rabi yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na tunakushukuru kwa kuwa nasi. Yote kwa yote, tusubiri Mei 28 tuone Waturuki wataamua nani kati ya Kemal ama Rais Erdogan aendelee kusalia ambaye amekuwepo madarakani kwa takriban miaka 20. Mimi ni Raymond Nyamwihula, uwe na wakati mzuri na endelea kuitazama UTV.